Mei 2 mwaka 2024. Karibu katika Jambo Duniani. Hatua iliyoshangaza wengi ya kutangazwa kwa waziri mkuu mpya wa Haiti Jumanne sasa inaligawanya baraza la mpito iliyoundwa hivi karibuni na kupewa jukumu la kuchagua viongozi wapya wa nchi ya Haiti yenye matatizo kutokana na uhalifu wa magenge. Wajumbe wanne kati ya saba walio na mamlaka ya kupiga kura wamesema kwamba wamemchagua Fritz Belizaire kama waziri mkuu, uamuzi ambao umewashangaza wananchi, ambapo pia wameshangazwa na tamko la muungano wa kisiasa ambao haukutarajiwa. Wanachama wa baraza wanaompinga Belizaire kwa sasa wanatafakari nini cha kufanya, ikiwemo uwezekano wa kupinga uamuzi huo au kujiuzuru kutoka katika baraza hilo. Belizaire aliwahi kuwa waziri wa michezo wa Haiti wakati wa uongozi wa rais wa pili wa nchi hiyo Irene Preval kuanzia 2006 hadi 2011. Jeshi la Marekani linapanga kurejea Chadi kwa ajili ya mazungumzo kuhusu kurekebisha makubaliano ambayo yataruhusu wanajeshi wa Marekani kuendelea kubaki katika taifa hilo. Jenerali wa jeshi la Marekani la Marine Corps Michael Langley, ambaye ni kamanda wa kamandi ya Marekani Afrika, ametoa maoni hayo kwa waandishi wa habari nchini Ghana wakati akizungumza katika mkutano wa pili wa kila mwaka wa vikosi vya wanamaji barani Afrika. Marekani mwezi uliopita ilikuwa ikiondoa askari wake wengi na takriban wanajeshi 100 kutoka Chadi waliondolewa baada ya serikali kutilia shaka uhalali wa operesheni zao huko, na hii ilifuatia uamuzi wa Niger kuamuru wanajeshi wote wa Marekani kuondoka nchini humo na kutoa pigo kwa operesheni za kijeshi za Marekani katika eneo la Sahel, eneo kubwa kusini mwa jangwa la Sahara ambalo makundi yenye uhusiano na Al-Qaeda na kundi la Islamic State yanaendesha shughuli zake. Na katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema amesikitishwa sana kusikia mamia ya watu wamepoteza maisha na wengine wengi kuathiriwa na mafuriko makubwa katika nchi za Burundi, Kenya, Somalia na Tanzania na maeneo mengine ya Afrika Mashariki. Kupitia taarifa iliyotolewa na msemaji wake jijini New York, Marekani, Guterres ametoa pole kwa serikali na watu wa nchi zilizoathirika, hasa familia na waliofariki au kujeruhiwa katika maafa haya makubwa. Taarifa hiyo imeongeza kuwa Umoja wa Mataifa na washirika wake wanafanya kazi kwa karibu na mamlaka za kitaifa kushughulikia mahitaji ya kibinadamu, na katibu mkuu huyo amesisitiza kuwa Umoja wa Mataifa uko tayari kutoa msaada wa ziada katika kipindi hiki kigumu. Pia Guterres amesema ana wasiwasi mkubwa juu ya athari za hali mbaya ya hewa iliyosababishwa na El Nino ambayo inahatarisha zaidi uharibifu wa jamii na kudhoofisha uwezo wa watu kuweza kuishi. Kwa taarifa zaidi tembelea tovuti yetu ya www.jambofm.co.tz, vilevile kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook, TikTok, YouTube pamoja na WhatsApp channel. Mimi ni Esther Chilato.